Mambo ya Ndindi Nyoro ni unafiki. Kwa nini nasema ni unafiki? Huwezi kusema kwamba uliongea na rais last year na wewe ni chairman wa budget. Kwani kwa hivyo hujai mbrief rais kulingana na vile budget inaenda?
Not be hypocrite. Why a leader, mheshimiwa ambaye unatetea wananchi, how can you be silent when things are going wrong? When things are going wrong, Ndindi Nyoro is silent. Silent for almost 6 months right now. And you are telling us that now you are coming and telling us how you are going, sijui ati wamekukosea ama nini. Hiyo ni unafiki. Na venye mheshimiwa alisema kuhusu mambo ya Ndindi Nyoro, maybe amefungwa mnyororo. Na hiyo sisi wa Kenya tushaona kwa umbali kitambo, and we are not going to accept that game. What they have to come with it is that how are they going to address the issue of unemployment? How are they going to address the issue of high cost of living standard? It doesn't mean that you have to be in the government for you to address such an issue. Sisi ma-Gen Z venye tulisimama nje tukasema Ruto ako na incompetent cabinets. Tulikuwa kwa serikali. Si alienda akachange akaweka ma-expert wenye anasema ma-expert wanafanya kazi kina Mbadi. Kwani tulikuwa kwa serikali ndo hizo vitu zikabadilika? Ndo Raila Amolo Odinga aende kwa serikali. Hiyo yote ni uongo na ni unafiki.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nataka kwanza mambo ya Ndindi Nyoro ni unafiki. Kwa nini nasema ni unafiki? Huwezi kusema kwamba uliongea na rais last year na wewe ni chairman wa budget. Kwani kwa hivyo hujai mbrief rais kulingana na vile budget inaenda? Haujaionana naye. Kwa hivyo unakaa uketi hapo tu sabotage kazi ya rais ati hujaionana na yeye. Mambo yake ni unafiki. Na inaonekana wao hao watu kutoka Wamunyoro ni watu ambao hawatakikani Kenya iende mzuri. Mheshimiwa Spika, ni wale watu wanataka Kenya iwe kama Kongo. Niona wa Kongo wamebeba watoto wengine mattress, hawajui mahali wataenda kulala. Yaani wamefikia hapo kwamba wacha iende hivyo kama itaumana kiumane, alafu baadaye ndio watakuja kublame. Mheshimiwa, itaenda hivyo. So Mheshimiwa Spika, mambo ya Ndindi Nyoro ni inaonekana wazi ni unafiki wa kutoka Wamunyoro. Kwa sababu yeye kwanza number 1 tulipoenda kufoti kwa mambo ya Gachagua hakuonekana wazi. Hakuchagua kwa mlengo gani, na kutoka wakati huo nafikiri ndiye alipotea kabisa, akajifanya anaenda kufanyia wananchi kazi waliomchagua. Na pia rais alimchagua amfanyie kazi. Maana kiwango huo budget chairman wa budget ya bungeni umewekwa na rais ili ufanye kazi kulingana vile umechaguliwa. Hata unakuja kuniambia mimi sijaionana na rais. Kwa hivyo hakuna kitu hata ulikuwa unafanya. Wewe ulikuwa unataka usabotage, alafu William Samoei Ruto aanze kublamiwa. Mheshimiwa Spika, mambo ambayo yameandikwa kwa gazeti